Tunaangazia safari ya Ikulu ya Daktari John Pombe Magufuli, rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuanzia tarehe 8 mwezi Julai mwaka 2015, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye alikuwa mwenyekiti wa CCM Taifa, alipiga kambi jijini Dodoma kuongoza vikao vya chama vya uteuzi wa mgombea kiti cha urais atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Kwa mujibu wa taratibu za Chama cha Mapinduzi, vikao vyote viliongozwa na Rais Kikwete, yaani kikao cha maadili, kikao cha kamati kuu, kikao cha halmashauri kuu na hatimaye mkutano mkuu ukafanyika kumchagua mgombea urais atakayepeperusha bendera ya chama hicho pamoja na Rais Kikwete. Vikao hivyo vilihudhuriwa na makamu rais wa Tanzania Daktari Mohamed Bilali, rais wa Zanzibar wakati huo Daktari Ali Mohamed Shein, marais wastaafu wa Tanzania na Zanzibar, waziri mkuu Mizengo Pinda na mawaziri wakuu wastaafu pia walihudhuria. Haikuwa kazi rahisi, lakini kutokana na ukomavu wa demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi, waliojitokeza walikuwa 38. Kazi ya kwanza ilifanyika na kamati kuu na kuteua majina matano kati ya 38 ili kuyapeleka katika kikao cha halmashauri kuu taifa ya chama hicho, yani NEC. Hapa waliopitishwa ni Bernard Membe, Daktari Asha Rose Migiro, Balozi Amina Salum Ali, January Makamba na Daktari John Pombe Magufuli.
Kwa sababu ya ratiba hii ya kupiga kura, mkutano mkuu utaanza saa 3 usiku huu. Mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi utaanza saa 3 usiku huu.
Majina haya matano akapelekwa katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi naye akapigiwa kura.
CCM oye! CCM na umoja oye! Umoja ni ushindi oye!
Waliosonga mbele wakawa ni John Pombe Magufuli, Daktari Asha Rose Migiro na Balozi Amina Salum Ali. Majina haya yakapokelewa katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Wanachama walifanya uchaguzi wa mgombea urais kwa amani na aliibuka alikuwa Daktari John Pombe Magufuli.
Kura zote zilizopigwa zilikuwa 2422, zilizoharibika 6. Kura halali ni 2416. Mheshimiwa Dr. Asha Rose Migiro alipata kura 59. Hii ni sawasawa na asilimia 2.4. Mheshimiwa Balozi Amina Salim Ali alipata kura 253, sawasawa na asilimia 10.5. Nilonge nsilonge? Kwani hesabu hamjui? Mheshimiwa Pombe Magufuli amepata kura 2104, sawa na asilimia 87.1.
Nimeamua mgombea mwenza wangu awe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Kwa utamaduni ule ule wa Chama cha Mapinduzi, walioshindwa katika tatu bora walimpongeza Daktari John Pombe Magufuli na kuahidi kumpa mashirikiano.
Nakutakia uongozi wenye ufanisi kwa taifa letu. Tunakutakia kila la heri wewe na Mama Janet Magufuli. Ninaiomba kambi yangu ambayo ni ninyi wana CCM wote mlioko hapa ndani, tusimame wima kukitetea chama chetu. Mheshimiwa Magufuli, nataka kukuhakikishia mimi na kambi yangu ambayo ni wana CCM hawa tuko wima kabisa, tuko tayari kuingia kazini kukihakikishia chama chetu ushindi mnono.
Nilipoingia katika mchakato huu, nilifahamu fika kwenye ushindani kuna mshindi na mshindwa, na hivyo hivyo kuna kushinda na kushindwa. Napenda kukuahidi wewe mwenyekiti na wajumbe wa mkutano mkuu na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi kama nitakuwa mstari wa mbele kabisa kumuunga mkono ndugu yetu kipenzi chetu Dr. John Pombe Magufuli ili Vyema bendera ya chama chetu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi katika kinyang'anyiro cha kumpata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naamini kabisa kabisa ndani ya moyo wangu kwamba chama kwanza, mtu baadaye. CCM oye! Lakini pia rais bora atatoka Chama cha Mapinduzi, na rais huyo bora hakuna mwingine isipokuwa mteule wetu Dr. John Pombe Magufuli. Magufuli oye!
Kwa siku zote mbili alizoendesha mkutano mkuu, Rais Daktari Jakaya Mrisho Kikwete alitoa salamu za chama na kueleza kuwa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 na mwaka 2020 iliandaliwa kwa wakati, na akiwataka wanachama kuunga mkono wagombea urais wa Tanzania bara na Zanzibar, ambako huko Daktari Ali Mohamed Shein alipendekezwa kwa mara nyingine kumalizia nguo yake ya pili ya uongozi Ikulu.
Ilani iliyotayarishwa ni nzuri, imezingatia mahitaji ya wakati tulionao na ujao, imejielekeza kuendeleza kazi nzuri ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya 4 kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya awamu ya 7 katika kipindi cha kwanza. Imeitambua, imeweka mikakati ya namna ya kuimarisha yaliyofanyika na yaliyofanikiwa, kukamilisha yale ambayo bado hayajakamilika, lakini pia imetoa maelekezo mapya kwa serikali zetu mbili kuhusu nini kifanyike katika maeneo yote. Tena safari hii ni kitabu kipana zaidi, kwa kila hii kurasa kwa herufi zake pana zaidi, inasomeka kwa urahisi zaidi. Lakini kwa yale mambo mapya, ni ilani inayothubutu, ilani yenye maono ya mbali. Sina shaka hata kidogo kwamba itakuwa ilani tutakapoinadi kwenye uchaguzi ijayo, yenyewe pia itatusaidia kupata kura kwa wagombea wetu na kwa chama chetu. Kuwa na ilani ni kazi moja, ni upande mmoja, lakini kuwa na wagombea wazuri wa kuwanadi ambao ndio watatekeleza ilani hiyo ni jambo la pili. Bahati nzuri chama chetu kimeteua wagombea wazuri kwa nafasi ya rais wa Zanzibar na nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Ali Mohamed Shein tunamjua, ndio mgombea wetu wa urais wa Zanzibar, ndio rais hivi sasa. Ni mchapakazi hodari, ni mtu mwadilifu, mtu rahimu, muungwana sana, anajua anachotakiwa kufanya na anafanya. Tunaikabidhi ilani yetu kwenye mikono iliyo salama. Kwa upande wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaye Dr. John Pombe Magufuli. Na kupongeza kwa kuchaguliwa kwako kwa kura nyingi sana. Ni kielelezo cha imani kubwa ambao wana CCM hawa, kama nilivyosema jana, kila mmoja anawakilisha wanachama 2647. Wamekupa imani kubwa, lakini imani ile si imani ya kubahatisha, ni imani unayoistahili. Waliozoea kwa kuishi kwa rushwa za viwanja walipata tabu sana. Baadaye ulienda Wizara ya Mifugo na Uvuvi, waliokuwa wanafanya uvuvi haramu walipata tabu sana. Walikuwa wanamwona Magufuli mbaya, lakini waliomwona Magufuli mbaya, Magufuli baadaye akahamia Wizara ya Ujenzi. Walikuwa wanakuwa kwa makokoro samaki za Victoria, waliokuwa na watu waliokuwa wanaishi kwa uchumi wa samaki, wengi wamekuwa maskini kwa sababu ya uvuvi haramu. Alikuwa anafanya jambo lenye msaada kwa wewe mwenyewe mvuvi, ulikuwa ni uvuvi usiokuwa endelevu. Wizara ya Ujenzi umesukuma sana ujenzi wa barabara, kazi uliyofanya haina mfano wake. Alafu Magufuli ni mbunifu sana sana, anaona mbali, ni mbunifu. Wewe bwana jembe, tena zaidi ya jembe. Ndio maana nikasema wewe tingatinga, bulldozer. Mimi naamini kwa sifa ulizokushajijengea wewe mwenyewe ukiwa rais wa nchi yetu, Tanzania itanufaika sana. Kasi ya kusukuma maendeleo ya nchi yetu itakuwa kubwa sana.
Baada ya kukamilisha kwa shughuli za uchaguzi ukumbini, Rais Daktari Jakaya Mrisho Kikwete alienda kumtambulisha mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM John Pombe Magufuli kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma, hafla iliyofanyika katika uwanja wa Jamhuri jijini humo.
Kufanya mchakato ndani ya chama tafuta mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na katika mchakato huo anapatikana ndugu John Pombe Magufuli. Tumemteua kwa kuamini kwamba kwa historia yake ya uchapakazi, umakini wake, ufuatiliaji wake na ukali, maana ulikuwa unasema mimi mpole, sasa amekuja mtu mkali. Magufuli wewe. Ama kweli tutataka kuwatambulisha, lakini nataka nianze kwa kumtambulisha mgombea mwenza Mama Samia Suluhu. Njoo. Mama Samia Suluhu yeye sasa hivi ni waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, anayeshughulikia masuala ya muungano. Samia, salimia.
CCM oye! Dodoma oye!
Oye!
Magufuli yu!
Juu!
Nani kama Magufuli? Nani kama mama?
Hamna.
Sasa naomba wanawake wote, hakuna sababu ya kukaa nyuma, wa CCM na wale ambao sio wa CCM. Chama CCM mwaka huu kimetupa heshima kubwa wanawake. Kwa hiyo wanawake wa Tanzania hawana sababu ya kukaa nyuma. Naomba wote wanifate mgongoni. CCM oye! Asanteni sana.
Sasa namkaribisha ndugu John Pombe Magufuli, karibu.
CCM oye! Na katika picha hii ambayo nimeiona leo, kwa kuambiwa haraka haraka tu kwamba nakuja kutambulishwa na ninyi mmejitokeza wengi hivi, ni uhakika wa kutosha kwamba wananchi mtaipigia CCM ili iweze kushika dola. Ndugu zangu, katika hili nataka niwathibitishie, katika serikali pia wazembe na wabadhirifu hawatapata nafasi yao, pamoja na wezi na wala rushwa nitawashughulikia kwa upole sana. CCM oye! Dodoma oye! Watanzania oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye kwa bahati nzuri ni kiongozi wa Watanzania wote, na sitakosea nikisema baba wa Watanzania wote na rais, CCM iko tayari kwa mageuzi ya uhakika na ya haraka kwa maendeleo ya nchi yetu na watu wake wote. Napenda niwaahidi ndugu zangu, na kwa sababu huu ni mkutano wangu wa kwanza, sitawaangusha. Narudia tena, sitawaangusha. Hata wale wa vyama vingine nao sitawaangusha. Narudia tena, sitawaangusha. Ninachowaomba muendelee kuniombea kwa Mwenyezi Mungu, mumuombee mgombea mwenza mama ambaye ni mchapakazi mzuri. Nitahitaji sana msaada wenu, na msaada wenu mkubwa unaohitajika kwangu na wale wagombea wengine wote watakaogombea, wawe wabunge wawe madiwani, ni kukipigia Chama cha Mapinduzi Kura nyingi sana.
Kuanzia Agasti 23 mwaka 2015, kipenga cha kampeni za uchaguzi mkuu zilipulizwa na kushuhudia wagombea wa nafasi mbalimbali wakiwa rai wa Tanzania kuwapigia kura za ndio. Daktari John Pombe Magufuli mbio zake akazianza huko Katavi, akawashangaza wengi akitembea kwa gari kwa zaidi ya kilomita 40,000 kuomba kura. Alinadi ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 mwaka 2020, na kote alikofika alipokelewa kwa vifijo na nderemo. Aliwashangaza wengi kwa namna alivyowasabahi wa Tanzania kwa salamu lukuki za makabila ya Tanzania, hapa akithibitisha kuwa Tanzania ni moja na Watanzania wanaishi pamoja bila kujali makabila yao, dini zao, kanda wanazotoka na hata imani zao.
Musoma oye! Amang'ana mbuya kwa Wazanaki, amang'ana mazomu kwa Wajaluo yaorengima wachimada kwa Wajita kamtro wa Chasugu ulio mwamba ulio masika ulio chikaka kwa wakina mama bwacha mawe mwaongera mai kwa Wasukuma mwadera baba abana ba mayo imwashe minza mlimola kwa Wazinza sura rugaba sura chombeka kwa Wasubi sura haya kwa Wahehe kamwene mnogage kwa Wamasai subai kwa Wamburu saita sayu aidoma aidori, kumbe wote wapo tu. Haya, naenda kwa Wahaya shumaramu waitu mwagira mayo kasukamiribare katariata kasumbi kumugurusi. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, haya Wachaga shimboni mai shimboni shabo. Haya Wapare urewedi namnani nyamatinki tukintu ni mshombe.
Daktari John Pombe Magufuli ahadi yake kubwa ilikuwa kuchapa kazi chini ya kauli mbiu yake ya hapa kazi tu.
Deni langu kwenu ni kufanya kazi tu. Mchana nitafanya kazi, usiku nitafanya kazi, nikiwa nimekaa nitafanya kazi, nikichuchumaa nitafanya kazi, nikilala kifudifudi nitafanya kazi, nikiwa chali nitafanya kazi. Lengo langu ni kuifanya Tanzania iwe Tanzania ya maendeleo ya kweli. Muendelee kuniombea ili nitakapopata urais, kwanza nisije kuwa na kiburi, nisije nikasahau nilikotoka. Siku zote nimtangulize Mungu, niwaheshimu Watanzania wote, nisibague kutokana na vyama vyao, nisiwabague kutokana na dini zao, wala nisiwabague kutokana na makabila yao. Mimi nifanye kazi, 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 kazi.
Wakati fulani aliamua kupiga push-up.
Hata mkisema nipige push up, napiga push up. Au nijaribu kupiga push up? Haya, napiga hapa.
Katika safari yake ya kuelekea Ikulu mwaka 2015 kulikuwa na mambo mengi, lakini kando ya yote hayo, Daktari John Pombe Magufuli alisisitiza kuchapa kazi.
Na ndiyo maana kama wapo Chadema na wao huwa wana tabia ya kusema people's power, power wampe Magufuli hapa nikawe rais.
Wasihangaike kutapeleka pawa mahali pengine, na saa nyingine wanaonyeshaga vidole hivi, si ndio? Na vidole hivi hivi, vidole viwili ukiviunganisha ukaviinamisha chini vinaandika herufi M, na M ni Magufuli. Vikiangalia juu hivi vinakuwa W, maana yake watu wa Magufuli. Nataka tuwe na mabadiliko ya kweli.
Hiyo ndiyo serikali ninayotaka kuiunda, serikali yenye kujali shida za wananchi wakiwemo wa Nguruka, serikali inayojali maisha ya Watanzania, hasa Watanzania wanyonge.
Uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ukafanyika na Daktari John Pombe Magufuli akashinda kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupata asilimia 58.6 kura zote zilizopigwa.
Haya ni Rais mteule wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaonyesha cheti chake cha ushindi kwa yule ambaye anakwenda kumkabidhi madaraka kwa mujibu wa taratibu zilivyo. Anamwonyesha mzee wetu Warioba, anamwonyesha mzee Mangula, anamwonyesha mama First Lady, anamwonyesha First Lady wetu anayemaliza muda wake, ametusogeza kwa Mheshimiwa wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwaka 2016 kulikuwa kuna uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi, Daktari Jakaya Mrisho Kikwete akiachia ngazi ya uwenyekiti na John Pombe Magufuli akishika nafasi hiyo, lakini kabla kulikuwa na shengesha za hapa na pale.
Kwako Mheshimiwa Jakaya, na wewe tukushukuru ndugu yangu, katika kipindi cha miaka 10 ulisema mimi hapa nitumeni mimi. Umekiongoza chama chetu, umeiongoza serikali yetu, na katika vipindi vyote chama chetu kimeshinda. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa ndugu Magufuli tunakupongeza tena kwamba umekubali kuchukua dhima ya kuwa mwenyekiti wa chama chetu. Ulipokataa ulifanya vizuri. Ulipoambiwa bwana we kuwa mwenyekiti ukasema sitaki. Sio wewe wa kwanza. Nabii Musa, mzee Mwinyi unajua, alipoambiwa tunakupa utume, Musa alimwambia Mwenyezi Mungu sitaki, maana mimi nina kigugumizi. Mungu akamwambia Musa utakuwa mtume. Akamwambia sawa, kama unataka niwe mtume, lakini huyu ndugu yangu Harun, maana Haruna na Musa ni mtu na binamu yake. Akamwambia basi huyu ndugu yangu Musa mpe utume, ndugu yangu Harun. Ndiyo kisa cha Haruna kupewa utume. Lakini Musa alipopewa utume, ile kazi akataka apambane nayo peke yake. Akaambiwa na Mungu, njoo Musa. Mpaka mke wa Musa hamuoni mumewe. Akamwambia Mungu, vipi, mbona Musa simuoni? Musa akaitwa na Mwenyezi Mungu akaambiwa, Musa, utakufa kazi hii ngumu. Chagua wa makumi, chagua wa mahamsini, chagua wa mamia wakusaidie kazi. Kwa ndugu Magufuli, na wewe wa mamia wapo, wa makumi wapo, wa mahamsini wapo. CCM oye! Tumejaa humu ndani, unaogopa nini? Chagua wa makumi, chagua wa mamia, chagua wa mahamsini. Musa akabeba utume, kazi ikaenda. Ukristo unasimama katika amri 10. Moja inasema usiseme uongo. Ni jambo la kushangaza kwamba askofu anasema uongo, anamsingizia Jakaya kipenzi chetu kwamba hataki kumpa Magufuli uwenyekiti. Rafiki yangu Jakaya alinifundisha akasema, sio kinachowekwa benki ni fedha tu, hata uongo unawekwa akiba. CCM oye! Ili upate cha kudanganyia kesho. Ukiumaliza wote leo uongo, kesho utadanganyia nini? Gwajima anamaliza uongo wote, anasema Jakaya amekataa, na akamwambia Magufuli, unda chako chama, usiunde utapata tabu. Hata wakina Sumaye hawakuunda, wanachezea sasa mchangani huko Kibaha. CCM oye! Kama alivyosema mwenyekiti, chama kinatoka katika mikono salama ya Mheshimiwa Jakaya.
Kinakwenda katika mikono salama ya Mheshimiwa Magufuli. Pengo la jino la dhahabu linaloachwa na Jakaya leo linazibwa na jino la dhahabu Magufuli. Chama kinatoka mikononi mwa kada mchapakazi, kinakwenda kwa kada anayeamini kwamba hapa kazi tu. Chama kinatoka mikononi mwa kada Jakaya anayepiga vita ufisadi kiasi cha kumtosa rafiki yake mpenzi, kinakwenda mikononi mwa kada muasisi wa mahakama ya mafisadi. Chama kinatoka mikononi mwa kada anayepiga vita umaskini Jakaya, kinakwenda kwa kada ambaye anaamini kwamba asiyefanya kazi na asile chakula. Chama kinatoka mikononi mwa kada ambaye kwa kipindi cha miaka 10 chama kilikuwa kikishinda katika chaguzi zote, kinakwenda kwa kada ambaye katika uchaguzi wa mwaka jana amekiletea ushindi mkubwa. Na mimi niliwahi kusema hapa, nikasema tumekuja kuchagua kocha wakati namchagua Mheshimiwa Jakaya. Leo kocha wetu mwenye uzoefu anaondoka hata kabla ya kumaliza mkataba. Kocha unatuacha. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu hatatuacha. Maana hata alipotoka Nabii Isa, Bwana Yesu alisema sitawaacha peke yenu, nawaachia Roho Mtakatifu. Mzee Mwinyi alitufundisha kwamba ili ubani pale dukani upate bei lazima uchomwe ili watu wasikie harufu. Ndiyo maana ukiingia dukani unaukuta ubani umechomwa, mtu anasikiliza harufu ndio anaununua. Usipouchoma haupati bei. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu umechomwa sana, ndicho kilichokufanya uwe na bei. Na wewe ndugu Magufuli utachomwa sana, usikasirike, ndio utapata bei. La mwisho, jana alinipigia Msambaa mwenzangu mmoja yuko kule kwenye timu ya watu wa Tanga pale. Ambia mzee Makamba, tunakusikia unampigia debe rafiki yako Magufuli awe mwenyekiti, lakini mbona tumemsikia hadharani akisema hataki ushauri. Unajua kule kwetu Tanga ili uonekane umesoma lazima uwe umesoma Minaki. Nikamwambia we tatizo lako hukwenda Minaki. Alichosema Bwana Magufuli alikataa vimemo. Kuna tofauti ya vimemo na ushauri, na kati ya vimemo ambavyo Magufuli amevikataa ni pamoja na changu. Kuna mtu nilikuwa nampigia debe awe mkuu wa wilaya, cha kwangu kimemo akakikataa, lakini ushauri hajakataa. CCM oye!
Aliposhika uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Daktari John Pombe Magufuli aliahidi kukibadili chama hicho na kuelekea katika mfumo uliokuwa bora zaidi na kukirudisha kwa wananchi na wanachama wake.
Kwanza ni kuimarisha chama katika ngazi zote pamoja na jumuiya zake. Tunataka kuwa na chama imara chenye uwezo wa kuisimamia serikali na kutetea wanyonge. Hatutaki kuwa na chama regerege cha watu walalamikaji. Sisi ndio tumepewa ridhaa na wananchi kuongoza, hivyo hatuna budi kuhakikisha serikali inatekeleza majukumu yake ipasavyo. Kwa maana nyingine, ninyi viongozi wa chama ndio mtatoa maelekezo kwa viongozi wa serikali mahali popote walipo. Pili, kuongeza idadi ya wanachama. Chama ni wanachama, bila wanachama hakuna chama. Hivyo ni lazima tuhakikishe chama chetu kina idadi kubwa ya wanachama, hususan vijana, na si kuwa na idadi ya wanachama hewa ambao hupatikana mara nyingi wakati tunapotaka kugombea. Tatu, kuondoa rushwa katika chama. Chama chetu ni miongoni mwa taasisi zinazotuhumiwa kwa vitendo vya rushwa nchini, na hii wala sio siri. Uwepo wa rushwa kwenye chama chetu umekuwa ukijidhihirisha zaidi nyakati za uchaguzi. Ni lazima tutafute ufumbuzi wa ugonjwa huu. Huu ni ugonjwa sugu. Hatutakuwa na msamaha na watoa na wapokea rushwa. Tutahakikisha chama chetu kina viongozi na wanachama waadilifu. Nne, chama kujitegemea kiuchumi.
Tunataka chama chetu kujitegemee kiuchumi. Haifai na ni aibu kwa chama kikongwe kama chetu kutegemea fedha za ruzuku na watu binafsi kujiendesha. Tunazo rasilimali nyingi, mashamba, viwanja, vitega uchumi vya kila aina. Kinachohitajika ni kuhakikisha rasilimali hizo zinakinufaisha chama chetu. Hivi sasa rasilimali zetu nyingi hatunufaiki nazo kutokana na usimamizi mbovu, ubadhirifu na kuingia mikataba isiyo na tija.
Hii ni safari ya mwanzo ya Daktari John Pombe Magufuli kuelekea Ikulu mwaka 2015.